Mzazi unapoanza kujitambulisha kwa mtoto umefeli, maanake kuna mazingira ulitengeneza hayakuwa mazuri. Tutaendelea kulalama watoto hawana adabu, watoto hawa hawathamini wazazi. Kumbe kuna mazingira tumetengeneza wazazi kwa watoto, na wao baadaye anapewa taarifa, baba yako ipo, nishapata taarifa. Jibu tu la shortcut, nina taarifa naye, achana naye tu. Mtoto anakumbuka kuanza kwake nasar alienda na mama, kuanza kwake madrasa alienda na mama, sherehe iliyopatikana katika kuhitimu hapo katika masomo yake ya awali alikuwa na mama, mpaka kupelekwa darasa la kwanza ni mama, kahitimu la saba katika sherehe alikuwa na mama, form 1 pre form 1 kapelekwa na mama, form 1 kapelekwa na mama. Jambo lolote la kitaaluma shuleni ni mama. Huyu mtoto saikolojia anajua kabisa moja kwa moja muhusika hapa katika mambo yangu ni mama. Baba, wewe una dauru, wewe unatoa pesa, unalipa ada, lakini mtoto haoni. Hutuba yetu ya leo biauni llahi taala, asbabu fuqdani lihsani min alauladi, sababu zinazopelekea watoto kuto kuwafanyia wema wazazi wao. Sababu ni nini? Ndiyo hutuba yetu ya leo. Bila kupoteza muda, maashara almuslimin, tupo katika nyakati ambazo watu wamekuwa wakiwalalamikia watoto kuhusu mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa utovu wa nidhamu. Hutuba iliyopita tulikumbushwa kuhusu haki za watoto. Leo tutaangalia sababu zinazopelekea watoto kuwabeza wazazi, kuto kuwafanyia wema, hasa hasa wanapokuwa katika eji kubwa, shuyukh tayari miaka 70 kuendelea au hapo 60 kuendelea. Maashara almuslimin, sababu zipo nyingi sana, lakini sababu yenye kipaumbele adam ihtimam bil aulad baada talaq, hali inayojitokeza kwa wazazi wote wawili, baba na mama. Kumekuwa na hali ya kuto kuwapa watoto kipaumbele baada ya ndoa kuondoka. Sasa mke kapewa talaka na mme wake. Hapa nyumbani kulikuwa kuna watoto wawili, watatu au wanne. Mama anaondoka nyumbani na watoto wawili au watatu, au ikiwezekana watoto wote. Bado uwezekano wa kuendelea kubaki na baba bado, kwa mtazamo wa kisheria wanahitajika waende na mama yao. Baba baada ya mke kuondoka, sasa kashamwacha mke wake, anaghafilika kana kwamba hana watoto, hana habari na watoto. Mama ndiyo ajue wanangu hawa watakula vipi, hawa watoto hawa katika hali ya mavazi wavae nini, wapi walale. Mama. Baba hafikirii, yeye atakachosimulia, yule mwanamke bana nishamwacha bana, nilikosea, ningejua wala nisingethubutu. Shamwacha mke, watoto nani awasimamie? Walale wapi? Nani wa kumuhusika ni nani? Wameugua, nani awasimamie? Baba hana habari yoyote. Yafikia hatua hawa watoto na wenyewe wanakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria katika wale watoto mmoja au wawili hali kuwa nzuri, baadaye baba naye akishakuwa dhaifu hal, hali si hali, anaanza kutafuta, apewa taarifa, watoto wako nakumbuka fulani na fulani, sasa hivi wako katika ofisi nzuri, hali walionayo ni nzuri. Sasa ndio baba kuanza kutafuta namba za simu, apiga simu, kampata mwanangu, mimi babako, aanza kujitambulisha. Yaani baba unaanza kujitambulisha kwa mtoto mwenyewe, pia nafsi inakusuta. Uliwatelekeza watoto miaka zaidi ya 10, Sasa hali imekuwa nzuri kwa upande wao, na wewe hali imekuwa dhaifu hal. Ndio kipindi hicho anza kujitambulisha kwa mtoto, mimi baba yako, mimi fulani, wewe baba ulikosea, uliwanyanyapaa watoto, kutokuwathamini watoto baada ya wanandoa kuvunja ndoa yao au mke kuondoka katika maisha ya ndoa baada ya kupewa talaka na mume wake. Kuna maisha magumu sana hapa ya watoto. Kuna maisha mazito sana ya watoto hapa baada ya talaki, baada ya talaka. Maashara almuslimin, huu muamala unaofanya kipindi hicho, baadaye ulalame kuwa watoto siku hizi hawatujali, hawatuthamini. Ittaqillah wa'dilu baina auladikum. Tunatakiwa tumche Allah, lakini tukumbuke hali ya uadilifu katika watoto. Tutaendelea kulalama watoto hawana adabu, watoto hawa hawathamini wazazi. Kumbe kuna mazingira tumetengeneza wazazi kwa watoto, na wao baadaye anapewa taarifa, baba yako ipo, nishapata taarifa. Jibu tu la shortcut, nina taarifa naye, achana naye tu, yeye alitupuza. Japo sio haki kufanya hivyo watoto, lakini uwanadamu na wao pia unawachukua. Hiyo hali ya kwanza inayopelekea wazazi kutofanyiwa wema na watoto wao, hasa hasa katika umri wa uzee. Tusiwabeze watoto baada ya talaka, baada ya kumwacha mke, usimbeze mtoto. Lakini pia upande wa pili, mama, kuna mama anaondoka, mtoto hata na miaka 2 hataki kujua kuwa huyu natakiwa niende naye. Kwa jinsi ambavyo timbwili ilishatokea kati yake na mume wake, anasema hakuna tena hapa, hana habari na watoto. Watoto ndio kuishi katika hali ya dhiki. Baba ndio huyu wa kuondoka alfajiri kurudi usiku. Watoto hawapati mtu muanasa kutoka kwa wazazi, maneno mazuri ya kuwalewaza hakuna. Baba akajitahidi, ndio akatafuta mfanyakazi ambaye atakuwa anawapikia chakula, atakuwa anafulia nguo, atakuwa anaangalia sehemu za kulala, lakini bado anahitaji hawa watoto wapate kusikia sauti ya mama. Mama hana mpango na watoto. Na ikiwezekana kifuatilizo, sema nilikuja mwenyewe, kwani nilikuja na watoto? Nilikuja mwenyewe. Mama naye kashali timbwili kalianzisha, hataki kusikia habari ya watoto. Watoto wanakuwa katika mazingira muamala na baba, baadaye na wao pia wamepata maisha ya ahweni. Mama ndio aanza kupiga simu, mimi ndio mama yenu, mimi ndio nilenda leba, mimi nifanyaje? Unaanza kujitambulisha kwa mtoto, umefeli. Mzazi unapoanza kujitambulisha kwa mtoto umefeli, maanake kuna mazingira ulitengeneza hayakuwa mazuri. Kwa hiyo hili ni jambo tuliangalie. Jambo la pili, maashara almuslimin, hali adam ihtimam bishuuni alauladi, masala yanayofungamana ya watoto, hasa wakina baba. Pati kubwa tunawachia wakina mama. Mtoto anakumbuka kuanza kwake nasar alienda na mama, kuanza kwake madrasa alienda na mama, sherehe iliyopatikana katika kuhitimu hapo katika masomo yake ya awali alikuwa na mama, mpaka kupelekwa darasa la kwanza ni mama, kahitimu la saba katika sherehe alikuwa na mama, form 1, pre form 1 kapelekwa na mama, form 1 kapelekwa na mama. Jambo lolote la kitaaluma shuleni ni mama. Huyu mtoto saikolojia anajua kabisa moja kwa moja muhusika hapa katika mambo yangu ni mama. Baba, wewe una dauru, wewe unatoa pesa, unalipa ada, lakini mtoto haoni kuwa kuna siku ameongozana na wewe. Leo niko na baba, mtoto haisi hivyo, anaona sehemu kubwa ni mama. Baadaye katika hali ya uzee, na umemsomesha mtoto, ada ulikuwa unalipa ni wewe, unampigia simu mtoto, unamwelezea shida zako, yule mtoto hakuamini, mpaka anampigia simu kwanza mama yake. Mama, nimeongea na mzee, kanaambia 1 2 3, ili swala liko vipi? Ni kweli baba yako ana shida. Anamtumiwa mama, sio wewe. Pesa anatumiwa mama.
Wewe uliongea na kijana wako, uliongea na binti wako, umemweleza shida zako. Kama ilikuwa milioni 1, unaona milioni 1 inatoka kwa mke wako. Pesa hii hapa, tayari ujue tayari ishakuwa mtihani kwako. Wewe ndio umeongea na mtoto wako, lakini muamala umetumwa kwa mama. Unapokea pesa kutoka kwa mke wako, sio kwa mtoto wako. Maashara almuslimin, tunabananika na kazi, lakini tuwe na hali kuwa hebu na mimi nifike leo shuleni, ngoja niende na mtoto wangu. Kama ni kununua mavazi, mtoto ajue leo nimetoka na baba. Dauru kubwa tunawachia akina mama, baadaye tunakuja kusema watoto hawa tumejituma, tumefanyaje, lakini hawaoni. Kweli muone, hukuonekana. Awali yake mpaka anamaliza form 6 alikuwa anaonekana ni mama, mpaka anamaliza thanawi au jamia alikuwa ni mama. Unalalama nini? Kwa hiyo pamoja na kubanana, tuonekane katika baadhi ya masiku, katika matukio tumefungamana na watoto. Baba anahitaji baskeli hii hapa, umetoa pesa ununua. Mtoto kila anachotaka anakipata kwa mama, kila anachokitaka wewe ndio pesa unatoa anakipata kwa mama. Hiyo ni athari mbaya kwetu sisi wanaume. Kwa hilo tuliangalie, ili baadaye tuje upate msaada, pamoja na kumwomba Allah kizazi kilichochema. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Maashara almuslimin, sababu zinazopelekea watoto kuto kuwafanyia wema wazazi wao. Tumeangalia sababu ya kwanza na ya pili. Sababu ya tatu, kwa wale waliojaliwa mke zaidi ya mmoja. Kwa mtu ambaye kajaliwa mke zaidi ya mmoja, atakuwa pia aangalie asivuke mipaka katika hali ya watoto. Inafikia hatua na watoto wanajua kabisa sisi watoto wa mama mdogo kwa baba hatuna chochote, au sisi watoto wa mama mkubwa kwa baba hatuna chochote. Yani shajua kabisa, iko dhahir, moyo wako na wewe ushapitiliza kabisa kuwa familia kubwa, nyumba kubwa ndio unayoithamini, au nyumba ndogo ndio unayoithamini. Unatengeneza mazingira kuwa baadaye nyumba fulani msije mkanisaidia. Tengeneza mazingira ya upendo. Hii ni familia yako. Kutengeneza matabaka katika hizi familia, wewe mzazi wa kiume unajidhuru. Na sehemu kubwa watu wameonyesha natija, wale ambao ulikuwa ukiwapendelea sana ndio nafikia hatua hata hawakukumbuki wala hawakujali. Mtoto ulikuwa unambeza, unamdharau, ndio huyo yuko nawe. Kasikia baba kaugua kakimbia, baba mama kakimbia. Yule ambaye ulikuwa ndio huyu hapa qurratu aini, kuwa sasa ili tulizo la moyo wangu, mwanangu huyu mashallah, yani huyo inafikia hatua hana mpango na wewe. Ni natija za maisha zimeonyesha hivyo. Sasa sisi wazazi wenye familia zaidi ya moja, hii ni familia yako, zote ni moja. Zijenge katika hali ya upendo, zijenge katika hali ya uadilifu, zijenge katika hali ya ihsan. Nyumba zote hizi wewe ndio msimamizi. Wasije watoto wanafikia hatua kuwa sisi watoto wa nyumba ndogo kwa baba ndio basi, au sisi watoto wa nyumba kubwa kwa baba ndio hatuna. Inakuwa ni mtihani. Maanake unaonyesha kabisa likitokea tatizo upande huu uko tayari kuuza chochote, chochote uko tayari kuuza ili mtoto aendelee vizuri. Lakini upande wa pili ukiambiwa mtoto si muende shambani mkalime, unajibu majibu ambayo yanawakatisha tamaa. Na mama sasa sema, si nilikuwa nawaambia, mnasema mna baba. Haya sasa wenye baba zao huko, si umeona hata likizo ile wamepelekwa sehemu fulani, wametembelea sehemu fulani, nyie tuendelea kusota hapa. Nawaambia nyie hamna baba hapa, hapa hakuna baba, aliwazaa tu, lakini baba mwenyewe baba hayupo, labda suruali zake tuna zile kanzu zake. Wakina mama wana sumu mbaya sana kwa watoto, tayari sumu inajaa, na wewe tayari umefikia haja sehemu ya kutaka msaada, watoto wanakuangalia. Kwa hiyo matunda haya, matatizo haya yaweza kuwa wazazi ndio sehemu kubwa. Tumwombe Allah atujalie uadilifu kati ya watoto wetu.
Tumuombe Allah atujalie kizazi kilichochema. Ya Allah, tujalie kizazi kilichochema. Ya Allah, tujalie uadilifu katika familia zetu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.